Ya durusi zetu katika ilmu mbili, ilmu ya fiqh na usuli zake na usuli yake, ilmu al-fiqh wa usulihi. Tutaendelea sehemu ya pili katika ilmu ya al-fiqh al-islami ala madhhab al-imam ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, tukielezea muqaddima unaohusiana na kitabu Al-Ghayatu wat-Taqrib au Ghayatu al-Ikhtisar au matnu Abi Shujaa. Jana tulieleza tukiwa katika dirasa haula kitabu ya Ghayat al-Ikhtisar, dirasatun haula kitabi Ghayat al-Ikhtisar, tukaelezea umuhimu jina la kitabu na umuhimu wa kitabu hiki na kima chake. Kadhalika tukaelezea juhudi za maulama katika kuitumikia kitabu hiki, tukawataja waliokisherehesha na shuruhi zake, bali tukataja vile vile hawashi zilizoandikwa katika shuruhi hizi ambazo ni nyingi, hasa hawashi za Fathul Qarib al-Mujib ya Fathul Qarib al-Mujib ni kitabu cha al-Imam Ibn al-Qasim al-Ghazzi. Kadhalika hawashi za kitabu Al-Iqna' cha Abu Shujaa, Al-Iqna' cha Al-Khatib al-Sharbini, hawashi zilizoandikwa vile vile ni nyingi tukazitaja. Lakini pia tukataja mandhumati zilizoandikwa juu ya kitabu hiki. Moja katika mandhumati hizo ni mandhuma ya al-Imamu Sharafuddin Yahya bin Musa Al-Amriti mwenye Rahbia. Kadhalika ameandika mandhuma ya Ghaya. Sasa leo tutaingia upande wa pili katika mukaddima huu. Sehemu ya pili yenyewe ni at-ta'rifu bimadhhabi al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kuna vitu vya kutazama. Sehemu ya tatu itakuwa ni kusoma istilahat. Tulikubaliana kwamba tuanze tu, pamoja na kwamba kile kinachosomwa hakiko katika mikono, na ilikuwa tukisalimishe ili mtoe kopi, lakini qaddara Allah ma shaa faal, hatukuweza kufanya hivyo kwa baadhi ya sababu ambazo zimejitokeza. Lakini kile inavyozidi kuchelewa ndivyo inavyozidi kuwa katika ufanisi zaidi. Kwa biidhnillah taala, pengine kwenye darasa ya kesho zitakuwa ziko jahiz, zitakuwa jahiza hizi awraq ambao ni muqaddima tunaosoma. المذهب الإمام الشافعي، مذهب الإمام الشافعي مذهب ambayo yunsabu إلى الإمام محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله تعالى، وأظن هذا واضح. Ili liko wazi. Na Muhammad bin Idris الشافعي ndio yule anaitwa Abu Abdullah, kunya yake ni Abu Abdullah. Maimamu wanne wale watatu wote ni Abau Abdullah, Abu Abdullah Malik ibn Anas, Abu Abdullah Muhammad bin Idris, Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Kwa hiyo huyu ni Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman, Muhammad bin Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi'i.
Kunia yake inaendelea Ibn Saib, Ibn Ubaid, Ibn Abd Yazid, Ibn Hashim, Ibn al-Muttalib, Ibn Abd Manaf, Ibn Hashim, Ibn al-Muttalib, Ibn Abd Manaf, Bawa Qusay al-Qurashi, kuonyesha kwamba huyu ni Mquraish tena al-Muttalibi. Ikinasibishwa Shafi'i inanasibishwa kwa yule babu yake wa au baba yake wangapi? Idris, Abbas, Uthman, Shafi'i, baba yake wanne, ndipo anaponasibishwa hapo kwa Shafi'i. Lakini al-Muttalibi ananasibishwa kwa Hashim ibn al-Muttalib, Hashim ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf. Usije ukachanganya kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kuna Abdul Muttalib ibn Hashim. Sasa kuna mtu akiitwa al-Muttalib, huyo al-Muttalib ndio katika nasabu ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo huyu ni al-Muttalib na sio Abdul Muttalib. Al-Muttalib ibn Abd Manaf. Kwa hiyo nasabu yake inaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yattaqi ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi man? Fi Abd Manaf, ndipo anapoungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mmoja yeye katika aimma wa ahli sunnati wal jamaa, wa ilayhi yunsabu al-madhhab ash-shafi'i. Kwa hiyo huyu katika wale maimamu wanne ndio Mquraish peke yake, na ndio maana ukisoma vitabu vya Shafi'ia manaqib zake kama manaqib ya Shafi'ia al-Imam al-Baihaqi na wengineo katika walioandika, wanamtaja kwa uquraishi wake na kumfadhilisha juu ya wengine kwa sababu ya uquraishi wake. Bila shaka makuraishi kwa mujibu wa maandiko ni watu wamefadhilishwa kwa kupewa maarifa na akili, lakini watu wengine wakafanya ghuluu katika kumwelezea mpaka wakapituka mipaka. Sallallahu lana wa lakum al-afia. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, mauliduhu wa nash'atuhu, ulida rahimahullah ta'ala fi Gaza, amezaliwa Gaza Filistin sanata 150. Hili liko wazi pia, amezaliwa mwaka 150, mwaka aliofariki al-Imam Abu Hanifa. Lakini watu wanaongeza maneno mengi ambayo hayako. Wanasema kwamba Imam Shafi rahimahullah ta'ala alikaa tumboni kwa mama yake miaka 4, hataki kutoka, asubiri Abu Hanifa afe. Mpaka alipokufa Abu Hanifa, siku alipokufa tu akazaliwa Shafi. Hakuzaliwa siku aliyokufa Abu Hanifa, bali amezaliwa katika mwaka aliyokufa Abu Hanifa. Kisha alipofikisha miaka miwili, humila ila Makka wa huwa ibn sanatain, ونشأ يتيما فقيرا في حجر أمه، فحفظ القرآن وهو ابن سبع سنين، وحفظ الموطأ وهو ابن 10. Mama yake akafanya intikali kutoka Gaza, kwa sababu mama yake ni Azdiya, kutoka naye Gaza akaja nao kwao Makka akiwa na umri wa miaka 2. Alipofikisha miaka 7 akawa ameshahifadhi Qur'an. Kwa alikuwa na dhakaa mapema kabisa, Allah alimpa uwezo huo. Alipofikisha miaka 10 tayari alikuwa kashahifadhi al-Muwatta, kitabu cha Imam Malik. Tayib. Na katika kipindi cha utoto wake, wakana fi sibahu yujalisu ulama wa yatlubu ash-shi'ra wa ayyam al-arab wal adab. Katika kipindi cha utoto wake ikawa anakaa na maulama, anaandika ilmu, anatafuta shairi, anakwenda kwa watu wa Arabu wale wenyewe aqhah, kuchukua shairi zao na maneno yao, na ayyam al-arab, tarikhi na matukio yaliyotokea katika siku za Waarabu zile malahim na mengineyo huko nyuma, na anajifunza adab ya Kiarabu, al-adab al-arabi. Akawa anafanya ihtimamu ya kusikiliza ilmu na kuiandika ilmu, akahifadhi mambo ya ilmu tangu utoto wake kama ilivyoelezwa Au kama tulivyoeleza, na haya yametajwa kwenye Tabaqatu Shafi'iyya Jamaluddin al-Isnawi, kadhalika ameyataja Imam an-Nawawi katika Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat. Pia ukiyataka utayapata kwenye Al-Bidayah wan Nihaya katika maelezo alipokuwa akimuelezea al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Imam Shafi'i kutafuta kwake ilmu, ametafuta ilmu kwanza katika kwa watu kwa maulama wa Makka walioko katika zama zake. Ndio maana akasoma fiqh kwa al-Imam Muslim bin Khalid az-Zanji, ndiko mahali alikosoma kwanza. Na hivi ndivyo inavyotakiwa mtu kabla ya kutoka katika mji wake, kama kuna watu wa ilmu basi achukue ilmu kutoka kwao kwanza, imrahisishie. Fa lam yajid mualliman falyarhali, kama hakupata wa kumsomesha basi asafiri. Kwa hiyo akawa kuna vitu ambavyo kashavisoma kabisa, ameshahifadhi Qur'ani, ameshahifadhi Muwatta, amesoma lugha al-Arabia, yani na ayamu al-Arab, al-adab wal-shi'ra na mambo mbalimbali ameshasoma. Kwa yale akamrahisishia, alipofika Madina akachukua vitu vingine. Sasa sio tena afike Madina ndo aanze kusoma sasa Qur'ani. Imam Malik mwenyewe ni mtu mzima, yeye amefika pale amemkuta tayari Imam Malik ni mtu mzima, umri wake ushakwenda. Ala kulli hal, kisha akasafiri kwenda al-Madina an-Nabawiyya aliko al-Imam, haythu al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, walazimahu wa qaraa alayhi al-Muwatta, thumma rahala ila al-Iraq wa akhadha fiqh Abi Hanifa an Muhammad bin Idris, an Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani. Baadaye alisafiri kwenda Iraq. Sasa hakumdiriki Abu Hanifa kama tulivyoona, lakini aliwadiriki wanafunzi wa al-Imam Abu Hanifa akiwemo Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani, na akasoma kwake. Katika miongoni mwa mashekhe zake nitawataja kwa haraka haraka, mmoja wao ni Sufyan bin Uyayna ibn Maimun Abu Muhammad al-Kufi, huko Makka, shekhe wake huyu Sufyan bin Uyayna amefariki mwaka 198. Na mwingine ni Muslim bin Khalid bin Muslim az-Zanji al-Makhzumi bilwala, al-Makhzumi bilwala, asili yake ni mtu wa Sham huyu, ameitwa Zanji lihumrati, kwa wekundu wake, alikuwa ni mwekundu hivi, yani weupe wake umekwenda kwenye wekundu. Amefariki mwaka 179, mwaka aliokufa Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Imam Shafi amesoma kwake fiqh. Kadhalika katika mashaikh zake ni Imamu Dari al-Hijra Malik bin Anas bin Abi Amir al-Asbahi Abu Abdullah, mmoja katika wanawachuoni wa madhehebu hizi nne, na kwake yeye Malik bin Anas inanasibishwa madhhabu ya Malikia, na yeye amefariki mwaka 179. Pia Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala alisafiri kwenda Yemen, Sanaa al-Yaman, akachukua ilmu kutoka kwa Abu Abdurrahman Hisham ibn Yusuf as-San'ani, ambaye alikuwa ni kadhi wa Sanaa na alikuwa ndio faqihi wa Sanaa. Alifariki mwaka 197 Hijiria. Katika watu ambao amechukua ilmu kutoka kwao al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala huko Baghdadi, alisafiri kwenda Baghdadi, ni Muhammad ibn al-Hasan ibn Farqad Abu Abdullah Maula Bani Shayban, wanasibisha Ash-Shaybani, Muhammad ibn al-Hasan ibn Farqad, ibn Abu Abdullah sahibu al-Imam Abi Hanifa, na alikuwa yeye mwenyewe ni al-faqihu al-mujtahid. Alipokutana na Imam Malik akamuuliza masaili mengi, akajifunza mambo mengi, akataraja kutoka katika madhhab ya Abi Hanifa mambo mengi. Amemukhalifu Abu Hanifa zaidi ya thuluthi mbili ya madhhab, na mpaka ana usemi wake maarufu ambao umeenea kwenye vitabu vya fiqh kwamba lau sahibu yangu angeyajua niliyojua basi angetaraja. Kwa maana hakuwa muqallid, yeye ni mwanafunzi wa Abu Hanifa lakini hakuwa muqallid wa Abu Hanifa, na wao walikuwa hawana taklid, na yeye ndio aliitawanya madhhabi ya Abu Hanifa. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala alichukua fiqh ya Abu Hanifa na usuli zake kutoka kwa bwana huyu ambaye alifariki mwaka 189 Hijiria.
Pia katika watu waliosoma kwao ni Waki' ibn al-Jarrah bin Malih ar-Ruasi Abu Sufyan, ambaye ni imamu fil hadith maarufu huyu, na yeye ni katika tabi'i tabi'in, amefariki mwaka 197. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala amepokea kutoka kwake, na kuna kauli mashuhuri ambayo imetangaa na watu wengi wanaijua kwamba Imam Shafi rahimahullahu ta'ala anaeleza kuhusu Waki', shakautu ila Waki'i su'a hifdhi faarshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda li'asi. Nilimlalamikia Waki', shakautu ila Waki'i, nilimlalamikia Waki' su'a hifdhi, uovu wa hifdhi yangu, kwamba nina hifdhi mbovu. Wewe unasema ana hifdhi mbovu, asomeshwa mtu mwingine kule kitu kingine akisikia kisha kihifadhi, shahifadhi. Wasomeshwa wewe sura fulani au kitu fulani, ukisikia yeye akisikia tayari kishakihifadhi, ili mradi asikie tu. Akisoma safha mara moja kashahifadhi. Sasa pamoja na hivyo akashtakia kwa Wakii uovu wa hifdhi yake, akamuongoza kwenye kuacha maasiya. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, na akanielezea kwamba ilmu ni nuru, wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Allah hapewi mtu asi. Nasallallahu alafia wassalam. Katika wanafunzi wake sasa, huo upande mwingine tena, Imam Shafi rahimahullahu ta'ala amewasomesha watu wengi, lakini katika wanafunzi wake wakubwa wa Baghdad ni Imamu Ahli Sunna Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullahu ta'ala. Huyu ni mwanafunzi wake. Kadhalika Abu Thawr, Abu Abdullah Abu Thawr, na vile vile anaitwa Abu Abdullah ambaye ni Ibrahim bin Khalid Al-Kalbi Al-Baghdadi, alifariki mwaka 240 kwa sababu Imam Ahmad 241 au 240. Na Abu Ali al-Karabisi katika wanafunzi wake, Abu Ali al-Husayn bin Ali al-Karabisi, mmoja katika wapokezi wa madhhabi al-qadim ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, huyo amefariki mwaka 248. Na vile vile Az-Za'farani, Za'farani Abu Ali al-Hasan bin Muhammad bin Sabbah Az-Za'farani, na alikuwa ni katika athbatu ruwati madhhabi al-qadim, katika waliopokea madhhabi Imam Shafi ile madhhabi al-qadim, Az-Za'farani alikuwa yeye ndio athbatuhum. Wa kana yaqra'u fi majlis al-Imam Shafi'i wa fihi Ahmad bin Hanbal wa Abu Thawr wal-Karabisi. Yeye alikuwa akisoma katika majlisi ya al-Imam Ash-Shafi'i, na hali ya kwa Imam Ahmad yuko na kina al-Karabisi na kina Abu Thawr. Amefariki mwaka 260. Kisha Imam Shafi rahimahullahu ta'ala akahama kutoka katika nchi ya Baghdadi huko Iraqi, nchi ya Iraqi Baghdadi, akaelekea Masri. Kutokana na vita na baadhi ya mambo akaamua kuhamia katika nchi ya Misri. Alipokuwa Misri, miongoni mwa wanafunzi waliosoma kwake ni hawa wafuatao. Tutawataja wanafunzi wake wakubwa watatu.
Ila ana wanafunzi wengi, lakini katika wanafunzi wake wakubwa watatu ni al-Imam al-Buwaiti, sio al-Buti. La, al-Buti ni huyu wa sasa ambaye haiko sawa sawa katika manhaji yake. Huyu ni al-Buwaiti Yusuf bin Yahya Abu Yaqub al-Buwaiti. Huyu alilazimiana na Imam Shafi rahimahullahu ta'ala tangu alipoingia Misri, kakaa naye, na Imam Shafi rahimahullahu ta'ala amekaa miaka 4 tu Misri. Kwa akalazimiana naye mpaka alipokufa Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, akahusia kwamba huyu ndiye atakayekaa katika darsa yangu, katika halqa ya darsi, akawa yeye ndiye anatoa darsa. Lakini hakuishi sana, akawekwa gerezani kwa sababu ya fitna ya khalqi al-Qur'ani. Alipotakiwa aseme Qur'ani makhluq, akagoma, hakukubali, akapinga msimamo huo, akathibitisha kwamba Qur'ani kalamullahi ghairu makhluq. Kwa sababu hiyo akawekwa gerezani.
Na akafia gerezani mwaka 231 Hijiria.
Huyo ni al-Imam al-Buwaiti rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Alihitari kwenda gerezani, lakini asifanyie ikhdhali sunna na aqida sahiha ya ahli sunnah wal jamaa, bali aqida ya Kiislamu. Mwingine ni al-Imam al-Muzani. Al-Muzani ni Ismail ibn Yahya al-Muzani, ni nisba ya Muzaina, kabila katika makabila ya Kiarabu ya Mudhar. Kwa nasema al-Muzani, kwa ni nisba ya Muzaina kwenye kabila la Mudhar katika makabila ya Kiarabu. Na wa huwa adhka talamidhihi, wa huwa adhka talamidhihi, naye alikuwa ndiye mwenye uwerevu zaidi katika wanafunzi wake kuliko wote, bali alipewa quwwatu albayan, na alikuwa ni mtu anaweza kudhihirisha hujja na kusimamisha hujja mbele za watu, na kwa sababu yake madhhabi ya Shafi ikatangaa. Ilitangaa sana madhhabi ya Shafi kwa sababu anaweza kupanga hoja na kuzitetea. Alifariki mwaka 254. Alimlazimu Imam Shafi rahimahullahu ta'ala tangu alipofika Masri mpaka kufa kwake. Wakana akhassa talamidhihi, kwa wanafunzi wake wa karibu sana Imam Shafi rahimahullah. Na mwingine watatu ni Ar-Rabi'u al-Muradi, yani Rabi' ibn Sulaimana ibn Abd al-Jabbar al-Muradi bil-Wala, ambaye kunia yake inaitwa Abu Muhammad. Katika vitabu vya Kishafi'i na vitabu vingine, idha utliqa ar-Rabi'u falmuradu huwa, kifanya itlaq Rabi' basi ujue ni Rabi'i huyo, Rabi' ibn Sulaiman al-Muradi. Wa in qusida al-Jizi quyida bil-Jizi, akikusudiwa ile Rabi'i mwingine pia ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Rabi' ibn Sulaiman al-Jizi, inafanya taqyid Rabi'un al-Jizi. Lakini ikisema Rabi' anakusudiwa Ibn Sulaiman al-Muradi. Amefariki mwaka 270, kwa maana kwamba ameishi baada ya shekhi wake al-Imam Shafi'i miaka 66. Baada ya kufa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Allah akampa umri miaka 66 mbeleni. Na pia amefanya kazi kubwa ya kuitangaza madhhab ya al-Imam Shafi'i rahimahullah. Vitabu alivyoandika al-Imam Shafi'i ni vingi, lakini vilivyo mashuhuri na vilivyotangaa ni kitabu al-Umm, ambacho kimekusanywa na mwanafunzi wake Rabi bin Sulaiman al-Muradi, na kitabu Ikhtilafu al-Hadith, na kitabu Ar-Risala ambacho ni kitabu cha kwanza kilichotungwa katika elimu ya usul fiqh. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala alifariki Misri usiku wa Ijumaa, lailat al-Jum'a ba'da al-Maghrib, wa dufina ba'da al-'asr yawm al-Jum'a au yawm al-Jum'a. Alifariki baada lailat al-Jum'a baada al-Maghrib, na akazikwa baada al-'asr siku ya Ijumaa. Ule usiku wa kuamkia Ijumaa baada ya Maghrib ndio amefariki Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Na siku ya pili yake baada ya al-asr ni siku ya Ijumaa ile baada ya al-asr akazikwa, ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho katika mwezi wa Rajab mwaka 200 sanata 4 wa 200, wa huwa ibn 54 sana. Alikuwa ni mtu mwenye umri wa miaka 54 tu, miaka 54, hakupewa umri mrefu, lakini alibarikiwa umri wake kama vile ameishi miaka 540, kama mara 10 yake. Hakadha rijal. Kuna vitabu vilitungwa baada yake lakini vinanasibishwa na yeye, au vitabu vilivyotungwa pana vingine havinasibishwi na yeye. Kuna vitabu vilivyotungwa vilivyokusanya athari za al-Imam Shafi'i, hadithi alizozitumia na athar. Miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu Maarifatu Sunani wal Athar cha al-Imam al-Baihaqi, al-Hafidh al-Baihaqi. Ni kitabu amekusanya yeye, na aliyokusanya humu ni yale yote ambayo istadalla bihi al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi kutubihi al-fiqhiyya, alivyofanya dalili au yale aliyofanya dalili al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika vitabu vyake vya fiqh min al-ahadith an-nabawiyya wal athar an as-sahaba. Kadhalika kuna kitabu cha Ahkamu al-Quran lil-Imam al-Hafidh al-Baihaqi. Humu ndani yeye jamaa fihi aqawila al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi ahkam al-Quran al-Karim. Zile kauli zote alizozitaja Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, athar, ahadith, aqwali za masahaba na tabi'in kuhusiana na Qur'ani, basi amezikusanya zote akaziweka kwenye kitabu kinaitwa Ahkamul Qur'an. Pia kuna kitabu kinaitwa Musnadul Imam Shafi'i, hiki cha al-Muhaddith Abu al-Abbas al-Asam, alifariki mwaka 347. Yeye amekusanya maruwiyat Shafi'i min al-ahadith an-nabawiyya wal athar 'an as-sahaba yarwiha 'an ar-Rabi' bin Sulaiman al-Muradi. Huyu bwana Abu al-Abbas al-Asam zile hadithi amezitaja kwa sanad, anapokea kutoka kwa Rabi' bin Sulaiman al-Muradi kutoka kwa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, isipokuwa hadithi nne tu. Hadithi nne mule amezitaja, anazipokea kutoka kwa Rabi' bin Sulaiman al-Muradi an al-Buwaiti an Shafi'i, yani kuna nuzul katika hadithi nne. Kwa hiyo kitabu cha Musnadul Imam Shafi'i.